Yesu akasema, angalia, Yesu anasema mtu yeyote akiamini yote yanawezekana. Mahali pengine alikuta vipofu wakoma 10, wakamuuliza, Bwana tunaomba utu. Akasema, je, mnaamini naweza kufanya hili? Wakasema ndio tunaamini. Akasema kwa kadri ya imani yenu pokeeni. Haya. Nakwambia ukijua neno hata kazi yangu inapungua. Kwa sababu mtumishi anayetembea katika karama ya roho ya kiungu, katika nguvu ya kinabii, katika neno la Mungu, akitamka neno sio yeye, ni Mungu anatamka. Na anayetamkiwa akidaka kwa imani, wana uhakika anaunganisha roho ya kiungu. Naona madhabahu za kuzimu zinalipuka moto. Naona madhabahu za kuzimu zinaungua moto. Naona madhabahu za kuzimu zinateketea. Naona mashujaa wa imani wanaotengenezwa wakarusha mabomu. Sema fire, sema fire, sema fire. Angalia, watoto wengi wa Mungu wanapopita kwenye changamoto, wanapokabiliwa na magonjwa, wanapokabiliwa na matatizo, kitu cha kwanza wanakimbilia paracetamol. Yaani unakabiliwa na ugonjwa kidogo, kitu cha kwanza naumwa, hofu imekutanda. Ukitaka kuwa bouncer kuvunja vunja vitu bila kuogopa kitu, jaa neno. Na ukijaa neno, haijalishi vita vitasimama, utafika mahali Paulo anasema sio mimi ninayoishi, bali Kristo yu hai ndani yangu, na uhai nilio nao ninao katika imani ya mwana wa pendo lake aliyenipenda akafa msalabani. Kwa hiyo mkinitesa, hamnitesi mimi, mnamtesa aliyekaa ndani yangu, na aliyekaa ndani yangu ameteswa, akashinda, akafufuka, yu hai. Kwa hiyo kama mtanitesa, nitateseka na sitakufa, nitanyanyuka, nitachipuka. Mtu mmoja apige kelele aseme nitateseka na sitakufa, nitachipuka tena. Waliotangaza eti unafia kwenye huo ugonjwa, na watangazia ni kwa muda tu. Waliotangaza hatarudi kwenye hiyo ndoa, waambie nimeondoka tu kwa muda, lakini niliye naye tunateseka pamoja naye, na kwa sababu yeye ndiye aliyenipa mume, yeye ndiye aliyenipa mke, nitarudi nyumbani kwangu, na aliyepambana aniondoe atakufa mchana peupe. Natangaza kinabii, kuna watu watatu wanavuka kwenda level ya baraka. Na hakuna aliyetembea na Bwana, Bwana akamwacha akamwaibisha. Hata kama una madhaifu anajua na atapigana. Lazima jina lake ambalo ameweka ndani yako lazima litatukuzwa. Sema fire. Wangapi wana imani? Wangapi wana imani? Wangapi wana imani? Kitabu cha Waebrania 11:3 anasema hivi, kwa imani twafahamu kuwa ulimwengu uliumbwa kwa neno la Mungu, hata vitu vinavyoonekana havikufanywa kwa vitu vinavyoonekana. Ndio maana hata ukifa ufi wewe. Sasa mtu wako wa ndani ndio Mungu, ndio roho iliyo hai ambaye shetani anaweza akaigeuza ukiruhusu. Sasa lango la saa 5, ukijifunza kumiliki, simamia hili neno, kila silaha itakayosimama juu yangu haitafanikiwa, na kila ulimi utakaoinuka juu yangu usiku wa manane kwenye ulimwengu wangu wa roho haitafanikiwa. Malaika kazi yao wanatumia hilo neno. Kila mahali uambie, kila ulimi uliokaa kwenye chumba cha siri, kila ulimi uliokaa kwenye chumba cha mama fulani, kila ulimi uliokaa kwa mganga, kila kikao kilichokaa chini ya miti, wakanisema mimi, hawatafanikiwa. Na huu ndio urithi utokao kwenye kinywa cha Bwana kwa ajili yangu. Malaika watashughulika na anayekusema, malaika watashughulika na aliyeweka kikao, malaika watashughulika na wanaokutumia mapepo. Na leo sio siku zingine, ni leo. Kuna malaika wataenda mpaka nyumbani kwako, watakutana na ulimwengu wako wa roho. Mambo yote yatapita, lakini neno. Mpiga makofi. Neno litasimama, neno litasimama. Makofi. Neno yote yatapita, lakini neno litasimama. Imba. Neno litasimama, neno litasimama. Mambo yote yatapita, lakini neno litasimama. Neno litasimama. Woo! Neno litasimama. Mambo yote yatapita, lakini Magonjwa, neno litasimama. Mateso, neno litasimama. Wachawi nao watapita, mambo yote yatapita, lakini neno litasimama. Neno litasimama. Neno litasimama. Mambo yote yatapita, lakini neno litasimama. Neno litasimama. Neno litasimama. Mambo yote yatapita, lakini neno litasimama. Neno litasimama. Neno litasimama. Mambo yote yatapita, lakini neno litasimama. Mwanangu, nikwambie, shika hili neno. Hata ukipita kwenye mapito, hata ukipita mahali ambapo hakuna mtu anakutamani, hata ukipita kwenye mapito, jifunze kuimba kauli hii. Waambie, nalo hili litapita. Jifunze kuimba wimbo huu, hili nalo litapita. Hata wasipo wakakukejeli, usiwajibu vibaya. Waambie, hii nyumba mnaoicheka, hii afya mnaoicheka, haya machozi mnaonamwaga mimi, haya mapito nayopitia na watoto wangu, waambie nalo litapita. Wakati unasema hivyo, waambie litapita, lakini nitasimama imara. Litapita, lakini neno litasimama, na hilo neno niko ndani yake. Hivyo yote yatapita, nitabaki nikiwa imara. Sema basi amina, sema amina, sema amina, sema amina, sema amina. Hivyo neno la Mungu tangu limeumbwa halijawahi kuzeeka, bado lina nguvu, bado lina mamlaka, bado lina utisho, bado linaponya, bado linaharibu roho ya mizimu, bado linaharibu wachawi na mizimu, bado neno linatingisha kuzimu. Hilo hilo neno ambalo limeandikwa imetingisha kuzimu, mpaka leo shetani anapata shida kupitia neno la Mungu iliyo hai. Sema fire, sema fire, sema fire. Jua haijawahi zeeka. Hata kama mawimbi yatapita, yatafunika jua. Mawimbi yatapita, yataacha jua liking'aa tu. Hata giza likufunike namna gani, utaendelea kung'aa tu. Hata uchafuliwe vipi, bado utang'aa tu. Bado utang'aa tu. Na kutamkia bado utang'aa tu. Bado utang'aa tu. Hata kama wamekukatia tamaa, waambie ninyi mmekata tamaa, lakini bado nitang'aa tu, bado nitashine. Sema nitang'aa. Akisema atakubariki, hakuna atakayezuia, kwani yeye ndiye Mungu mwenye baraka zote. Hakuna. Akisema utapona leo, hakuna atakayezuia. Akisema uendeshe fuso, hakuna atakayezuia. Akisema utakuwa kuu, hakuna atakayezuia. Sauti. Akisema uendeshe ndege, hakuna atakayezuia, kwani yeye ndiye Mungu mwenye baraka zote. Akisema uwe na nyumba Acha nikwambie, mwenyewe madhabahu unatamka, Mungu aseme jambo juu yako. Mungu aseme unakwenda kupendeza, wenye wivu watajinyonga. Mungu aseme uendeshe gari, wafunge mageti, waloge, wachimbe na madawa, waende kwa waganga, waitane mashemeji wake wenza. Nimetumwa niseme neno litasema, neno likisema Oriabashantarabasaka. Naona watu wanakwenda kuaibika waliosema apiti hapa, apiti hapa. Nimetumwa niseme unapita, unapita, unapita. Angalia mtu amekaa pe,